Jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, wakati Rigathi Gachagua yuko kule Marekani, nao wafuasi wake hapa nchini Kenya hawana amani kabisa. Wakijaribu kufanya mikutano zao za kisiasa, wanatupiwa tear gas na wanafurushwa na maofisa wa polisi. Sijui ni kwa nini haya yameanza kutendeka wakati Rigathi Gachagua ameenda kule ughaibuni. Hata wakati alikuwa hapa nchini Kenya ulikuwa unapata ya kwamba kuna goons ambao walikuwa wanavuruga mikutano za Rigathi Gachagua, maofisa wa polisi wanahusika kuvuruga mikutano za Rigathi Gachagua. Lakini sasa hivi ambapo yeye hayuko hapa nchini Kenya, hawa wafuasi wake ama viongozi wa DCP ndio wanapitia kipindi kigumu. Leo kwa mara nyingine, watazamaji wangu, wakati viongozi wa DCP ama wafuasi wa Rigathi Gachagua walikuwa wanaendelea na ziara zao za kisiasa kule Nakuru, eneo la Gilgil, wamevamiwa na maofisa wa polisi wakatupiwa tear gas. Na tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, ni habari za kuhuzunisha kusikia kwamba kuna mmoja ya wanabodaboda ambaye amepigwa risasi baada ya ghasia kutokea na vuta ni kuvute kati ya wafuasi wa DCP ama supporters wa Rigathi Gachagua na wale maofisa wa polisi. Watazamaji, hiki sio kisa cha kwanza kutendeka kwa viongozi wa DCP ama supporters wa Rigathi Gachagua. Wamekuwa wakikumbana na changamoto kama hizi, na nia yake mpaka sasa hivi, watazamaji wangu, haijawahi kueleweka ni kwa nini serikali haitaki hawa viongozi waendelee na ziara zao za kisiasa. Sijui ni kwa sababu wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza ama ni kwa sababu gani. Hawa viongozi ama marafiki wa Rigathi Gachagua mahali popote ambapo wamekuwa wakienda, wamekuwa wanapinga utawala wa William Samoei Ruto, na wao ndio wamekuwa wakiongoza chorus ya one term. Wao pamoja na Rigathi Gachagua ndio wanapinga utawala wa William Samoei Ruto, na wanaendelea kusema ya kwamba watamfanya William Samoei Ruto akuwe one term. Na unaona maeneo ambayo William Samoei Ruto yalimsaidia kupata kura mingi pale mwaka wa 2022 ndio maeneo ambayo sasa hivi yameanza kuhamia kwa upande wa one term, yamehamia upande wa Rigathi Gachagua. Na sasa inakuwa ni uchungu kwa serikali ya William Samoei Ruto kuona vile ambavyo kiongozi ambaye walimuimpeach, kiongozi ambaye walimtoa ndani ya serikali ameanza kuwa kikwazo, ameanza kuwa tishio kwa utawala wao, ameanza kupendwa na wananchi. Walidhani ya kwamba kwa kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali wangemmaliza kisiasa, hangekuja kusikika tena akiwa kiongozi hapa nchini Kenya. Lakini kwa kumwimpeach Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ni kama walimfanya apendwe zaidi, walimfanya akuwe maarufu zaidi. Na unaona sasa hivi njia pekee ambayo imebaki kwa William Samoei Ruto kumdhibiti Rigathi Gachagua ni kuvuruga hizi mikutano zake na asipatiwe nafasi ya kuendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini nao supporters wa Rigathi Gachagua ama supporters wa DCP wamekuwa wakikabiliana vilivyo na goons ambao wamekuwa wakivuruga mikutano za Rigathi Gachagua, na pia maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakihusika kuleta fujo ama kutupa vitoa machozi katika mikutano za viongozi wa DCP. Maofisa wa polisi pia wamekuwa na kipindi kigumu, kwa sababu ukiona inafikia mahali mpaka wanafyatua risasi ni kumaanisha kwamba walikuwa wamezidiwa na wale supporters wa DCP ama supporters wa Rigathi Gachagua. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza angali kule Marekani. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kujionea vile hali ilivyokuwa siku ya leo, vile ambavyo makabiliano yalikuwa ni makali kati ya supporters wa Rigathi Gachagua na wale maofisa wa polisi. Na pia siku ya leo watazamaji wangu, wafuasi wa Rigathi Gachagua wamefurahia kuzungumza naye kupitia kwa simu. Rigathi Gachagua yuko kule Marekani, lakini bado amekuwa akizungumza na wafuasi wake akisema kwamba akikuja watafanya 1 2 3. Hebu msikize Rigathi Gachagua na ujione vile mambo yalivyo sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Gilgil, kule Nakuru County. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hata wametupiga kifala.
Watu wa Gilgil hamjambo tena. Mnataka kusalimiwa na Rigathi Gachagua? Mnataka kusalimiwa na Rigathi Gachagua? Saa hii, saa hii. Haya, Your Excellency, watu wa Gilgil wanasikiza wewe.
Gilgil ambo. Gilgil oye! Gilgil oye! Nalete salamu kutoka hapa Amerikani, mumepokea? Mumepokea salamu kutoka Marekani? Hapo nyumbani munasemaje? Hapo nyumbani munasemaje? Gilgil ni one time. Gilgil ni one time. Hapa hata Wakenya wote hapa Amerikani wanasema one time. Nashukuru sana watu wetu. Nitarudi mwezi huu, na nikirudi nitakuja Gilgil kuwasalimia. Mimi nataka niseme ya kwamba nimeshukuru sana kwa sababu nimelea vijana wetu hawa akina Methu na wengine, na wameiva hao vijana, wameiva hawajaiva. Hao vijana ni mashujaa wetu na wanashikilia nyumbani nikiwa Amerikani. Huyu Kasongo ametusumbua na ni lazima aende nyumbani. Tumekubaliana. Hata huyu gavana wa Nakuru Susan wanashikana na Kasongo kupiga watu wetu. Huyu gavana ni one term, si one term. Aende nyumbani asiende? Amekuwa ameuza jamii yetu, yeye ni msaliti, si msaliti? Asante sana watu wetu, nimeshukuru sana. Nitwaiguithania andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona Kasongo atũhatĩrĩria ainũke kana ndakainuke. Nĩndakena mũno, nĩndakena mũno nyũmba. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamirie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, viongozi wa DCP walifika pale Gilgil na kuanza ziara zao za kisiasa kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto, lakini baadaye ndio fujo iliweza kutokea baada tu ya wale wafuasi wa Rigathi Gachagua kuzungumza na Rigathi Gachagua mwenyewe kupitia kwenye simu. Wale ambao wamekuwa wakipitia kipindi kigumu, watazamaji wangu, mpaka magari yao yanapigwa risasi, magari yao yanaharibiwa, ni viongozi kama Methu, seneta wa Nyandarua, seneta wa Kiambu County Karungo wa Thang'wa. Hao ndio viongozi, watazamaji wangu, ambao wamesimama pamoja na Rigathi Gachagua, na msimamo wao kwa kuendelea kusema kwamba watamfanya William Samoei Ruto akuwe one term ni jambo ambalo alifurahishi serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo William Samoei Ruto anaendelea kubuni njia tofauti za kukabiliana na wapinzani wake, hasa hawa viongozi kutoka kwenye upande wa DCP kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu mambo kwa ground, watazamaji wangu, ni tofauti sana, kwa sababu viongozi wa UDA wamekuwa wakikuwa heko, wanazomewa. Na unajua watazamaji wangu, hauwezi kuwalazimisha wananchi wakupende, hauwezi kuwalazimisha wananchi wakupigie kura. Hata kama hao viongozi wa DCP wanapitia changamoto, wanafurushwa, wanatupiwa tear gas, wanablokiwa na maofisa wa polisi, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba eti Wale supporters watabadilisha msimamo wao kusupport Rigathi Gachagua na waanze kumsupport William Samoei Ruto. Msema kweli watazamaji wangu ni kura. Tutakapofika mwaka wa 2027 ndio tutajua kama William Samoei Ruto atatumia nguvu kuwalazimisha wananchi wampigie kura ama wananchi watapiga kura kwa hiari yao vile ambavyo wanataka, wachague kiongozi ambaye atakuja kuwafanyia kazi. Na komea hapo watazamaji, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakifanyiwa kwa viongozi wa DCP ama marafiki wa Rigathi Gachagua. Unaona kwa mtazamo wako wewe mtazamaji, ni kwa sababu gani wanafanyiwa hivi? Je, ni kuendelea kumdhibiti Rigathi Gachagua ama ni kuzuia Rigathi Gachagua asiendelee kupata umaarufu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na ninakumbusha tena kabla sijatamatisha, ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.